Inawezekana ni anwani ambayo haikuzoeleka sana katika mawaidha zetu na mihadhara yetu, lakini bila shaka ndugu zangu Waislamu, moja miongoni mwa matatizo makubwa sana ambayo jamii zetu zinakabiliana nazo ni tatizo la msongo wa mawazo, huzuni, kile kinachoitwa stress, kutokuwa na furaha katika familia zetu. Na hii haihitaji utafiti. Kila mmoja miongoni mwetu anaelewa jambo hilo lipo. Watu wamekuwa wanashinda katika vikao vya Alkasus, wanarudi nyumbani jioni kabisa kwa hoja mbalimbali, lakini ukweli ni kwamba mtu hana utulivu, hana furaha. Usipokuwa na utulivu katika nyumba yako, usipokuwa na furaha na familia yako, jamii vile vile inaharibika, kwa sababu hutokuwa na nafasi sio tu ya kufanya ibada zako, la kufanya jambo lolote ambalo litakuwa na maendeleo na maslahi yako kidini na kidunia. Wengi wetu tunapuuza sana kitu kinachoitwa afya ya nafsi. Tunajali sana afya ya miili yetu, na ndio maana tunakata bima za afya, tunatoa gharama kubwa kwenda kujitibu, kufanyia operation, kufanya nini, kutumia dawa. Lakini ni wangapi katika miongoni mwetu ambao wanajali afya ya nafsi zao, hata akafahamu basi kwamba yeye ana maradhi ya nafsi, ana matatizo? Ni wachache sana. Na tunaogopa sana watu kusema maradhi ya nafsi kwa sababu utaonekana maradhi ya nafsi bwana kichaa kidogo, taahira. Yaani mtu anaogopa, lakini ukweli maradhi ya nafsi sio utaahira. Maradhi ya nafsi ni mtu kukosa utulivu ndani ya nafsi yake, akawa na hofu asiyoifahamu. Hii inapelekea mpaka kushindwa kufikiria vizuri. Na haya maradhi ndugu zangu yameenea katika jamii, lakini chanzo chake kikubwa ni majumba yetu. Kwa hiyo ni nafasi muhimu ya mimi na wewe ndugu yangu Muislamu kuzungumza, kunasihiana, kutathmini, kutafakari kwa pamoja jinsi gani tunaweza tukakabiliana na tatizo hili kubwa ambalo kusema kweli tunakabiliana nalo kama jamii.